Mwanangu, mbona kama uko sawa? Tuambie una mawazo, una shida gani? Mavumbi, mbona kama uko sawa, kuna kitu ambacho kinakuumiza kwenye kichwa chako unafikiria, kuna shida gani?
Ni kweli mama yangu, lipo ambalo linanisumbua sana kichwa. Na kila nikikaa nikitafakari nikwambie, lakini naogopa.
Kitu gani hicho?
Mama jana nilipolala hapo sebuleni nilimuota bibi. Na bibi ya kwamba ananiambia kuna kitambaa anataka kunirithisha.
Kitambaa?
Chombo hicho. Kuna nini tena?
Kwani kitambaa cha kuvaa kichwani au?
Mimi hapo nimekwambia, lakini mamangu yaani naogopa kinoma mani.
Sasa mwanangu, unaposema unaogopa, mimi ndo mama yako. Inatakiwa uniambie mimi tujue tulisolve vipi hili swala au nikusaidie vipi. Unaponificha mimi mzazi wako, atakusaidia nani? Au tutalitoa vipi hili tatizo?
Nimechoka mimi nenda kulala.
Sasa ilikuwa ina haja gani aniambie mimi? Eh? Mimi ndo mzazi wako. Unaacha kuniambia tukusaidie vipi? Eh? Au tusolve vipi hili tatizo? Anainuka tena anaingia ndani, mimi kakako namsaidiaje?
Unajua nyie tena.
Mungu wangu, mtihani mkubwa sana huu. Yaani kule mitihani kila balaa. Mume wangu kule kaanguka kimazingira kutatanisha.
Mdogo wangu,
Niambie.
shida zinazoendelea hapa kijijini unazijua?
Shida gani?
Kwa hiyo mpaka leo hujui kitu kinachoendelea.
Kitu gani?
Swala la kitambaa.
Kitambaa?
Kweli wewe wa ajabu.
Kitambaa?
Kitambaa. Yaani kitambaa hapa kijijini saa hizi kishaanza kutuzuru.
Sasa dada, kitambaa kinazuru vipi?
Kitambaa cha ajabu namaanisha. Yaani utakapokutana nacho mara mbili. Kufa au kuota ndoto za ajabu, la sivyo kuugua. Ina maana wewe uogope?
Asa dada, mimi niogope nini? Mimi nishachoka hizo habari vitambaa vitambaa.
Ni mtu wa ajabu. Ndio maana mimi naogopa. Sio siri.
Vipi?
Poa mzima.
Mimi niko poa.
Rafiki yangu cha kunifanya sio kuniacha kule porini peke yangu kanikimbia.
Mimi nikukimbia wapi? Mwenyewe nimetoka na boxer yani. Mwenyewe niko sielewi yani wewe umepona ama
Mimi mzima.
mzima watu unafanyaje?
Sasa hata tufanyaje? Maana huku majanga yamekuwa hata.
Sasa uelewe wakati wewe ndio mwenye maamuzi. Mimi hata ukisema muda huu mimi baridi.
Sasa hivi nawahi nyumbani. Si unaona muda wenyewe unaenda huu. Tufanye kama kesho hivi.
Kwa kesho uhakika.
Uhakika ndio.
Sasa usije ukanicholesha simu moja tu.
Hamna, hata usijali.
Afu sasa kesho bwana sije tena kwenye mambo mazingira yenyewe kama yale pale bana, unajua mazingira yenyewe kijijini huko vitambaa vitambaa sije tukatoa roho bana. Sasa yenyewe mioyo yetu midogo hii.
Haya, hata usijali.
Basi baridi mimi kesho usinifelishe.
Haya. Haya, bye.
Simu moja tu.
Haya, usijali.
Wewe mwanangu, hapo uhakika. Hapo nyama mwanangu, kesho mazingira fresh. Na idunda.
Sasa siku ile mwanangu ni poa mwanangu, goli hili hapa kabisa nataka kupiga shuti mwanangu. Huko nilikuwa na hasira, bonge la shuti. Kitambaa kisitokee mwanangu.
Ah, bebe.
Oh mwanangu, ndo siku ya kwanza mido kuikosa.
Umebisha.
Nibishe? Acha ujea wewe kitambaa wewe unachukulia poa mwanangu eh.
Samani, unaweza ukanisaidia dakika 5 za kuongea na wewe? Mambo
Oh.
mzima
Nzuri.
za utokako?
Nzuri.
Vipi, mbona kama hauko sawa vile? Shida nini?
Wewe uko unaniita nini?
Basi sawa, tuachane na hayo. Lengo na licha kukuita hapa ni kitu kimoja tu. Jambo langu mimi ni lile lile moja na kila siku nairudia juu yako. Kesho nakuhitaji. Nahitaji uwe mke wangu.
Mimi siwezi kuolewa na mchawi.
Mchawi? Kwa nini unaniita mchawi? Mimi sio mchawi, na hizi ni skendo tu ambazo zinasambaa hapa kijijini. Mimi nakupenda Lecho. Naomba unielewe tu.
Sasa nisikilize. Uwe mchawi, usiwe mchawi, sitaki unifuatilie. Sikupendi, sikuhitaji na sikutaki. Kila mtu afanye mambo yake.
Mimi nakuhitaji.
Sijui umenielewa?
Nahitaji uwe mke wangu.
Wewe vipi bana wewe?
Lecho. Lecho.
Odi.
Huku kwetu hakuna cha kusema hodi. Huku kwetu twasema tawile mganga. Ingia kijana. We ya nini wasema hodi? Sema tawile kijana.
Tawile mganga.
Karibu keti. Karibu tupo. Unaweza keti kijana.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida moja tu. Shida kuhusu pale kijijini kwetu. Yaani pale kijijini kwetu kuna mauzauza mganga. Mara leo mtu kachapwa fimbo, mara mtu kafanywa hivi. Yaani naomba unisaidie mganga. Yaani kama mimi sehemu yote ninapotembea utakuja kuona nimechapwa fimbo, nimefanya hivi, hasa sielewi ni nini.
Mbona hilo swala dogo kwetu? Ndo washindwa hata kukaa. Lakini usiwe na wenge, sawa? Hata si kwetu sisi au matatizo twayatibia. Katoto akajasuma, lakini nakutibia, usijali, sawa eh? Usiwe na kuwa na amani eh?
Tawile mganga.
Sema tawile mganga, kuwa na amani eh?
Tawile mganga.
Usiwe na shaka, sawa?
Sawa.
Hilo swala kwangu mimi dogo la Aisha. Bana, umeshindwa hata kukaa bwana. Lakini usiwe na shaka. Yaani mimi ndo ule mganga wanaita tiba tiba, natibua kila sehemu kama mwala viboko vya makalio. Safi sana. Lakini hadi wachungaji wameshindwa, nimeona wachungaji wameshindwa kutatua mashehe, lakini hapa umefika. Mgeuza mbunye tuone. Ageuka nyuma. Binua mbunye. Geuza. Kibidue. Yaani maanisha inama. Sikupaki mafuta. Jinga alijasoma. Yaani kwetu sisi twawapa tiba. Pia nikupe tiba. Nakupa tiba. Yaani kuonekana wala viboko sana kijana eh? Yaani mwatandikwa. Yaani mwala njiti. Na ukome kabisa. Yaani wajaniletea hapa shida shida zako na kati mwenyewe nakutana na mzamzao huko mtaani. Muone kwanza. Na kutandika viwili tu. Wakimbia.
Yaani mimi wataka nile viboko, namtibia mgonjwa hapa nala viboko, na wewe wataka nile viboko. Muone kwanza. Wakubwa wangu wenyewe washindwa hiyo kazi, afu wataka nije nani? Bahati yako tena ningejua ningekupiga limkamba usikimbie. Nikunyoshe. Piga makalio makalio, muone. Mavumbi. Wewe Mavumbi.
Vipi?
Fresh mwanangu, vipi?
Mbona kinyonge?
Hamna mwanangu, kawaida tu.
Baada ngana natoka kule na kuona umekaa umetulia, vipi uchawi nini?
Hamna uchawi wala nini, kawaida tu.
Sio kawaida. Haiwezekani. Unajua nimetoka mbali kule. Andangani nimetoka kule nimekuona umekaa unawaza, nafika hapo na kushtuani uko mbali kabisa yani. Nipangilie mwanangu uchawi nini?
Fresh tu mwanangu, mbona hamna shida?
Ah, hamna shida kama hivyo. Wewe nipangilie kama kuna uchawi niambie, mimi mwanao ujue usinifiche.
Mambo mengine yanahusu familia yangu, haya yakuhusu wala nini. So mpaka kila mtu nimwambie mambo ambayo ya familia yangu. Wewe akaushie.
Kwa mimi sifai kukushauri au sio?
So kwa hili.
Sio kwa hilo.
Yeah.
Baridi fresh. Mimi naingia zangu hivi tutasomana baridi. Sema sikia baadaye njoo maskani.
Cheo hapo. Mimi niache muda wangu kukaa hapa, nifikirie mambo ya msingi, nije maskani nije kufanya nini?
Pita huku basi.
Jamani, wewe mume wangu. Wewe uko utaki mimi nikufanye. Au nikufute mkono?
Kuna nini?
Unajua
Hapa nishapazoea mimi. Kilima hichi. Panda kwanza wewe.
mama yangu wewe.
Sasa
Twende bwana. Ah.
sio mchezo. Kuni zenyewe napata mbali kweli.
Kule zinapatikana mbali siku hizi. Unajua tena.
Shamba bwana, shamba.
Ila sio kwa umlima. Ah. Ah. Ah, kupokee. Mwenyewe.
Kuni zenyewe zile pale juu.
Kumbe umeziona? Mangu wewe una macho. Eh? Haujulikani mzee.
Sasa takiwa ungetangulia mbele. Tukatakata hizi nyasi pa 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 ili.
Kumbe.
Sasa.
Mimi